Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 49. Sehemu ya 48 tulipoishia, tuliona Mzee Mkaraba akiwa ameanza safari ya kuelekea Kamagole na hatimaye Kamagole kule Aurelia akiwa ametolewa hospitali baada ya kupigwa sana na Bi Siawezi, hatimaye akarudishwa moja kwa moja nyumbani ili aende akaendelee kutumia dawa, manake kuweka katika vile vidonda ambavyo yale majeraha ambayo amepigwa. Na hatimaye tukamuona Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa amemuita Rashidi moja kwa moja na kuanza kuongea naye akiwa anampa usia mbalimbali, na hatimaye kijana huyu akawa na mawazo mazito sana. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Sasa karibu sehemu ya 49 uendelee kupata uhondo wa simulizi hii iitwayo Maisha Yangu Halisi. Alikuwa hajui kama namna jinsi ambavyo akiendelea kuzungumza moja kwa moja anazidi kumpa mawazo mazito, na aliendelea kuzungumza huku akisema, unajua wewe ndo ambaye umekuwa sana mchangamfu wa kuweza kuchangamkia sana watu, ni tofauti na kakaako. Kakaako yeye ni mkimya na halafu hana muda wa kusarandia sana watu, eti amekuja mtu anamzoea mpaka anaanza kutaniana naye hapa na pale. Unajua wewe na mama mdogo wako Susan mmekuwa mkitaniana mno mpaka mwisho wa siku ameamua kukuteka kwa maneno yake na hatimaye anazidi kukuingiza kwenye shida. Oh, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mama mdogo, na ninakiri nimefanya kosa tena kubwa kabisa la kuendelea kuishi na huyo. Huyu ndo ambaye amenisababisha mimi leo nimeingia kwenye matatizo makubwa sana. Sijui ba mdogo ni kitu gani ambacho atakachokuja kukifanya, lakini ninakiri nimefanya makosa. Kweli mwanangu, inatakiwa kuwa makini. Si kila unayemuona anakuchekea ukadhani kwamba anafurahia kile unachokifanya. Mwanangu, kaa ufikirie, katika maisha kuna marafiki pamoja na maadui. Pia ujue kwamba kuna marafiki ambao ni wanafiki pia. Wanaweza wakakuingiza katika shimo ambalo lina mnyama mkali kama nyoka anakonda, ambaye akikuuma moja kwa moja unabaki unakufa, alafu wao wanachekelea. Shimo ambalo unaweza ukawekwa humo ndani kuna moto wenye manyasi yanayowaka kama mabua, kwa haraka haraka moto ukakuunguza, huku nje wao wanachekelea. Kumbuka mwanangu, wahenga walisema vita vya panzi ni furaha kwa kunguru, na hasira za mkizi ni furaha ya mvuvi.
Kwa hiyo ukiyashika yote haya mwanangu, utaishi katika raha mstarehe. Lakini kama endapo utaona mimi hapa ninayoyaongea hayana maana kwako, mwanangu, utaishia sehemu mbaya. Na ninajilaumu ni kwa nini nikaendelea kuwepo hapa, kwamba niko navumilia nikae kwenye ndoa na ninyi mkiwepo hapa, na hatimaye haya mambo yanaanza kutokea ya namna hii, ambapo nyinyi ndo ambao mngekuwa pengine huko mbele mkawa watu ambao wangeniokoa pia na kuweza kuniokolea watoto wangu ambao ni walemavu wa macho, kuwapa ushirikiano wa hapa na pale. Lakini nimekaa hapa, mwisho wa siku na kuja kujikuta nyinyi mnaanza kumzoea huyo Susan badala ya kunizoea mimi, na mko tayari kumwogopa Binyesoni binti mwenye hali zake, wakati mimi sina shida ya aina yeyote, lakini mko tayari kumzoea huyo mama yenu mdogo ambaye ana maneno mengi na kila kukicha yeye ni wa kugombana na baba yenu mdogo. Mimi nimevumilia, mimi niko hapa, nimepitia mengi mwanangu. Kaa uisome dunia. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu, wahenga walisema. Kaa chini utafakari mwanangu, rudi nyuma, jitafakari, waza maisha ulionayo, waza maisha ambayo uliyoyapitia nyuma, haya ambayo uliopo sasa na yajayo, kwamba yatakuwaje, halafu jitafakari. Ni hayo tu mwanangu, sina mengine zaidi. Sawa. Ninashukuru sana kwa ushauri wako mama yangu, lakini sidhani kama endapo nitaendelea kukuona. Mimi nina wasiwasi, hata Sadamu ninaweza kumwacha. Akiwa anawaza moja kwa moja alijishtukia akiwa analia kutokana tu na ile fedheha ambayo anaipata katika moyo wake ya kufumwa kati yake yeye na mamake mdogo. Tukirudi Kamagole moja kwa moja, siku ambazo zilikuwa haziwezi hata kumpatia kuku walau kudonoa punje ya mtama zilifika. Yaani nikimaanisha kwamba siku za kutoka kule Kamagole na kurudi Jumbigwa zilikuwa zimefika, na hatimaye moja kwa moja aliwakuta akina Jacobo pamoja na Jackson wamevaa nguo zingine ambazo walizobadilishiwa, na hatimaye wakavaa vizuri na hatimaye wakajiandaa kwa ajili ya kurudi. Hapo ndipo ambapo kabla hawajaanza safari na kabla hawajala chakula cha mwisho hapo, kwamba wanakiaga manake kuja kukutana nacho mpaka waje pengine kumaliza kwanza shule ndo waweze kurudi. Lakini katika matusi ambayo alikuwa akiwatukana Bisiawezi, hata walipokuwa wakikosea kitu, alikuwa akizungumza na kusema kwamba hakikisheni hamji hapa katika mji wangu hamjapata watu wa kuweza kuwasaidia. Ninyi mjue watoto wangu sio msaada kwenu, na ninyi Mnatakiwa mjue kabisa kwamba hii sehemu mlipo ni kwa baba yenu mdogo. Kwa hiyo mkitaka wa kuwafulieni, oeni wanawake muwalete hapa watakaokuwa wakiwasaidia, lakini mkirudi hapa hamna wanawake, mtateseka. Na hayo maneno alikuwa akiyazungumza mara kwa mara kila walipokuwa kama kuna kijikosa fulani ambacho labda wamekifanya au wamejaribu hata kuendelea kumlalamikia Kaundime kutokana na namna ambavyo hawajali kabisa wala hawahimizi wadogo zake Mandaro pamoja na Irene ili waweze kuwasaidia Jacobo pamoja na Jackson ili waweze kuvaa nguo nzuri. Wanabaki wamevaa nguo zenye chawa, nguo chafu kila siku. Kila wanapooga wanavaa hizo hizo, kila wanapooga wanavaa hizo hizo. Sasa hapo ndiyo maana alivyowaambia hivyo, basi hiyo kauli waliitunza, na hatimaye chakula kabla hajamaliza kukipika Kaundime huyu, maana yeye ndiyo aliyekuwa kikoromoti chakula cha mwisho ambacho tayari manake hapo wamekaa wanasubiria. Manake kukikoromoti manake nini? Anaandaa, yani anakitengeneza kama chakula cha mheshimiwa fulani hivi, kwa sababu si walikuwa wanafahamu kwamba hata mzee Mkaraba hicho chakula anakula. Kwa hiyo ndio maana aliamua kukiandaa kwa ustadi wa hali ya juu. Ndipo ambapo Aurelia aliwafata moja kwa moja chumbani walipokuwa wanavaa nguo. Hatimaye akaanza kuzungumza nao huku akisema, binamu zangu, ninajua mko mnaondoka, lakini sijui tutakutana wapi tena, lakini mjue kabisa mimi nitawamisi, sijui nitawapata wapi. Labda kama endapo mjomba taniruhusu, labda naweza nikaja huko, lakini hata kama nikija kwa mjomba mkubwa sitowakuta. Si tayari nyinyi mko mnaelekea shuleni, sasa nitawapata wapi? Muwe na masomo mema. Sijui mimi mtanikuta wapi, sijui nitakuwa nimeshakufa, sijui nitakuwepo, lakini ninawatakia masomo mema, mwende mkafanye vizuri na Mungu awasaidie kama nilivyowasaidia na ninyi, naamini Mungu atawasaidia. Yeye ndo aliyenituma mimi niweze kuwasaidia, lakini wameniumiza kwa sababu ya msaada niliyokuwa nikiutoa kwenu, ila Mungu atanilipa kwa yote niliyoyafanya juu yenu. Mungu yupo. Mnipatie mikono yenu, tushikane mikono. Sijui kama tutakutana tena, labda mpaka mimi mtanikuta niko kwa mume, sijui nani atakubali kunioa. Mume wangu Yakobo yuko anaondoka, sijui nani atakuja tena. Hehe, ngoja tuone nani atakayekuja, sijui nani atanioa na jinsi nilivyo. Wanasema eti mimi eti nishagachanganyikiwa, sijui ni kweli, sijui hamna, wananisingizia, lakini Mungu yu pamoja nami. Sawa binamu zangu, tuko pamoja.
Hayo ni maneno ya Aurelia ambayo alikuwa akiwaaga binamu zake na kuambia vitu kama hivyo. Ndipo waliponyoosha mikono yao na hatimaye wakamshika, wakaanza kunyoosha mikono juu, wanashusha, wakaanza kucheza mchezo fulani hivyo wa kunyoosha mikono juu na kushusha. Hatimaye wakaanza kuimba mapambio kwa pamoja. Baada ya kuimba mapambio, tayari moja kwa moja Aurelia aliongoza sala kwa sababu ni binti ambaye ana mtindio wa ubongo, lakini kuna baadhi ya vitu huwa anaelewa anachokifanya. Alianza kufanya maombi pale. Baada ya kufanya maombi, moja kwa moja ndipo Kaundime aliivisha chakula na hatimaye akaenda kuwakaribisha kaka zake kule ndani. Akakuta Aurelia yupo akiwa anawaaga na hatimaye na kuendelea kusoma mistari ya Biblia, vifungu mbalimbali ambavyo ni vya kuwatia moyo Jackson pamoja na Jacobo kwa namna jinsi ambavyo wanatoka hapo Kamagole ili waelekee Jumbigwa, wajiandae vizuri na hatimaye waweze kuondoka kwenda mji wa Jordan, ambapo ndipo alipokuwa kaka yake na mzee Mkaraba aliyeitwa kwa jina la Bagirie. Hapo ndipo ambapo walianza kula chakula kwa pamoja. Baada ya kumaliza ibada zao, baada ya kula chakula kwa pamoja, hapo wakati wanaondoka, Mandaro alichukua begi la babake mkubwa na Irene akachukua begi la Jacobo pamoja na Jackson ambalo walikuwa wamewekea nguo. Hatimaye Aurelia ndiye alienda amewashika hao vijana wawili kwenda nao katika barabara kwenda stendi ya kusubiria mabasi ambayo yanatoka Kamagole yanaelekea Jumbigwa. Lakini mzee Ulichae pamoja na mke wake Bisiawezi pamoja na Kaundime waliagana tu kwa hali ya kawaida, wakapeana mikono kwamba watakuja kukutana tena hapo Mungu akipenda. Moja kwa moja ndipo waliamua kuanza safari ya kuondoka kuelekea stendi. Waliondoka huku Aurelia akiwa amewashika mikono, lakini akiwa anawakwepesha vizuri kabisa mashimo, makorongo yaliyokuwepo katika barabara hiyo ya vumbi, ambapo ndo wako wanaelekea stendi. Akawapitisha kabisa vizuri na kutembea nao vizuri, ingawa mzee Mkaraba alikuwa amemgomea kidogo kwamba asiweze kuwashika, akijua kwamba kutokana na mtindio wa ubongo alionao, kutokuwa na akili vizuri, anaweza pengine akawarundika kwenye matuta, mpenzi msikilizaji. Lakini sivyo ilivyo, aliwaongoza vyema kabisa. Hatuwezi kujua ni Roho Mtakatifu yupi aliyekuwa akimtembelea binti huyu wa kuitwa Aurelia, lakini yote kwa yote, basi hilo ni jambo ambalo Mungu aliamua kufanya maajabu yake juu ya hawa vijana wawili, yaani Jacobo pamoja na Jackson. Hapo ndipo ambapo walifika stendi moja kwa moja na kuchukua gari. Yeye mwenyewe ndiye ambaye aliwapandisha hilo gari na kwenda kuwakalisha katika viti vya pamoja, na yeye akakaa. Yaani Akawa kabisa kama mtu ambaye anajisahau kwamba yeye ni mtu wa kurudi nyumbani, kutokana na kwamba alikuwa amewazoea chochote kile kikifanyika, hata kama wakimpiga, maanake moja kwa moja alikuwa anakimbilia kwanza kuwaambia Jackson pamoja na Jacobo, na halafu mambo mengine ndo yanafuata, kwa sababu wao walimwonyesha ukaribu, walikuwa wanacheza naye kwa ukaribu zaidi. Pia walikuwa ni watu ambao hawakumtenga kwa sababu alikuwa ni mlemavu kama wao, tofauti tu ni ulemavu wa viungo mbalimbali, kwa sababu hawa walikuwa ni walemavu wa macho, lakini yule alikuwa ni mlemavu wa akili. Lakini wote kwa pamoja walikuwa wakikubali hiyo hali, kwa sababu wote walikuwa wakicheza kwa pamoja, hakuna kumtenga wala hawakuwaza kwamba endapo labda kuna uwezekano kukawepo labda akawapiga na mawe, pengine labda akafanya chochote kile. Hapana, kwa sababu ni michezo mbalimbali walikuwa wakicheza naye, na kutokana na kumpeleka kanisani na kuwa anasali hapa na pale, sijajua alishika namna gani yale ambayo wachungaji wanayahubiri, na hatimaye kuja kuanza kuwaonea huruma hawa walemavu wa macho, akajiona ni kama vile yeye yuko sawa kuliko wao. Haikufahamika kwa sababu hilo ni jambo ambalo Mungu aliamua kulifanya yeye mwenyewe, na sio kwamba eti yeye mwenyewe Aurelia alipenda kulifanya hilo jambo, bali ni Mungu alimfunulia maono, na ndiyo maana akafanya aliyoyafanya, kuwafulia nguo, kukaa karibu nao, hata kama wakijihisi wapweke anakuja mara anaanza kuwatekenya hapa na pale, ili tu waamke pamoja wacheze, yani wasionekane ni wapweke. Ingawa watoto wa mzee Bulichae asilimia kubwa walikuwa wakiwaza kwamba anajipeleka peleka kwao kwa kina Jackson pamoja na Jacobo kwa sababu wameshazoea kumfanyia mapenzi, yani wanafanya ngono ya kitoto kitoto, kwa sababu kwa nini anakaa karibu yao? Kwa nini anapenda sana na wapenda wao? Lazima kuna mchezo ambao wanamfanyia, ndiyo maana hawezi kuwaacha. Lakini kumbe sivyo, mpenzi msikilizaji, aliwapenda tu kutokana na namna jinsi ambavyo walikuwa wakipenda kucheza naye, kwa sababu walikuwa wanacheza naye kama mtoto mdogo, muda mwingine wamshike wao wenyewe wawili na kuanza kumnyenyua, wanakuwa kama vile wanamrusha kwa juu, wanamdaka, kwa vitu kama hivyo, yani vilimweka kabisa kwenye ukaribu. Na ndio maana hata mtoto ukimweka sana karibu yako, hata kama atakapopatwa na tatizo, ana uwezo wa kukuzoea wewe ambaye unamchezesha zaidi kuliko wale wengine. Kwa hiyo na yeye kwa vile ana akili ya kitoto, ana mtindio wa ubongo, ni mlemavu wa akili, aliwazoea hawa walemavu wa macho kwa sababu waligusa sehemu ya saikolojia yake, maana walianza kumchezesha michezo ambayo yeye mwenyewe aliipenda, na ndiyo maana hawakuweza kushindwana. Ndiyo maana kila kitu ambacho kinamtokea alikuwa akienda kuwaambia. Baada ya kufika Jumbigwa, walifika vizuri moja kwa moja. Binyesoni binti mwenye nahari zake aliwapokea vizuri watoto wake pamoja na mzee Mkaraba. Hapo ndipo ambapo aliamua sasa kwenda na kuanza kuandaandaa vitu ambavyo angeweza kuondoka navyo pamoja na hao watoto watatu. Hapo ndipo Bi Susan alikuja moja kwa moja mpaka kwa Jackson.
Baada ya kumfikia Jackson akaanza kuzungumza huku akisema, hivi nyinyi watoto ambao hamna faida, hivi kweli bado kabisa baba yenu ana mpango wa kuendelea kuwapeleka shuleni? Hivi anawapeleka shuleni anafikiria kwamba nyinyi mtafaulu? Kama hana uwezo wa kumsomesha James pamoja na Femia, pengine wanaweza wao wakakaa na hatimaye wakaja kumsaidia mbeleni, kwa sababu wao wanaona. Sasa nyinyi ambao ni vipofu mtamsaidia nini? Zaidi zaidi mimi nachokiona anataka aende kuharibu pesa tu za bure. Sasa nawaambia hivi, nitapambana kwa namna yoyote ile, mimi Susan mimi nihakikishe wote hamtamaliza shule, na hata kama mkimaliza shule kupata ajira itakuwa ni ngumu. Sikia hiki nachokisema, nimesema hivi, hamtaweza kusoma, na mkisoma wote hamtamaliza shule, na hata kama mtamaliza wote, ajira kupatikana itakuwa nini? Itakuwa ngumu. Naomba unielewe hivyo, na ole wako nisikie kwa baba yako yamefika. Hapo ndipo utakapomjua Susan ni mtu wa namna gani. Hayo ndiyo maneno ambayo Bi Susan alikuwa akimwambia Jackson baada ya kumfikia moja kwa moja, lakini hakuweza kuogopa Bwana Jackson. Alichukulia ni hali ya kawaida, kwa sababu hayo mambo yamemtokea mengi ya mateso ya hapa na pale, kwa hiyo anayachukulia ni hali ya kawaida kuambiwa hivyo. Na hatimaye baada ya kukaa, kesho yake aliamua moja kwa moja kumwambia mdogo wake Yakobo. Akaanza kuzungumza huku akisema, Yakobo, mmemsikia mamdogo alichokizungumza? Mimi nitakipataje sasa wakati hakuna mtu aliyonipatia? Amesema hivi kwamba wote tunaoenda huko Jordan kwamba hatutafaulu. Yaani sisi wasioona, manake ni watoto ambao hatuna faida. Kwa tukienda kule hatutafaulu, cha kwanza. Na hata kama tukifaulu hatutapata kazi. Yaani amesema hivi, mnaenda kule hamtasoma, na mkifanikiwa kusoma hamtamaliza wote. Na hata kama mkimaliza wote, hata kama yani tutamaliza wote, manake ajira kuzipata itakuwa kwetu ni ngumu. Na hayo ndiyo maneno ambayo aliyoyazungumza. We. Kwa hiyo kaka, inamaanisha kwamba mamdogo ameamua kuzungumza masuala kama hayo. Ndiyo maana yake, ndo ameshazungumza. Sasa sijui hapo itakuwaje. Ngoja kwanza tutajua tu kati yake yeye na Mungu ni nani mkubwa. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 49 ya maisha yangu halisi inaishia hapa. Tumeishia sehemu ambapo tumemuona Mzee Mkaraba amerudi moja kwa moja na kufika Jumbigwa, na hatimaye Bi Susan akatoka alikotoka akaja moja kwa moja mpaka alipo Jackson, Na kuanza kumwambia kwamba bora asomeshwe Femia pamoja na James, wao wanaona watamsaidia kitu mzee Mkaraba, lakini kwa vile anawapeleka Jackson, Jessica pamoja na Jacobo, manake wasioona hawana faida yoyote. Kwa vile anawapeleka, hata kama kiwafikisha huko hawatasoma, na wakisoma hawatafaulu wote. Hata kama watafaulu wote, kupata kazi kwao itakuwa ni ngumu. Na pia moja kwa moja tukamuona Jackson pamoja na Jacobo wakiwa wanazungumza ya kwao, wakiwa wanashauriana, Jackson akiwa anampa habari ambayo ameambiwa na Bi Susan, na hatimaye Jacobo akasema kwamba ngoja waone kati yake yeye na Mwenyezi Mungu ni nani mkubwa. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Usisahau kusubscribe chaneli yetu iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ndani ya YouTube channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV. Pia kwenye WhatsApp unaweza ukamtafuta Baba Sam the King ili aweze kukutumia chaneli ya WhatsApp, na pia kwenye Facebook unaweza kunitafuta kama Baba Sam the King Tanzania kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Huko kote ninapatikana. Usisahau kusubscribe channel ya Baba Sam the King Tanzania TV ili uendelee kupata makala mbalimbali ambazo zipo za Tujadiliane pamoja na makala nyingine mbalimbali pamoja na simulizi za kusisimua, kuchekesha pamoja na kuhuzunisha kama hii ya maisha yangu halisi. Nisiwe mwongeaji sana, nikutakie wakati mwema mpaka sehemu ya 50. Ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa.